Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu? I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa, mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri. Endelea kufuatilia habari zetu kemkem za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya nchi. Hii ni Mangala TV, channel yako ambayo inakupa update zenye ukweli na uhakika kwa 100% kabisa. Update hizi huwezi kuzipata popote zaidi ya kwetu sisi Mangala TV. Sisi ndio ulimwengu mama kabisa, ambao kazi yetu ni kukupasha habari muda wote zenye ubora kwa 100% kabisa, basi unazipata kwetu sisi. Nikwambie tu Mangala TV habari zetu zina ukweli kwa 100% kabisa, utazipata kwenye ubora wa hali ya juu, huwezi kukuta sehemu nyingine zaidi ya kwetu sisi Mangala TV. Ukitaka habari za michezo na burudani zenye uhakika, basi ungana nasi tutakupa habari hizo. So unaweza dondosha komenti yako hapo chini ukaniambia unanipata ukiwa mkoa gani, ama Mangala TV unaipata ukiwa nchi gani. Unakuwa umetisha kabisa mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Pia tunapatikana katika mitandao ya kijamii. Unaweza kutufollow Instagram pale kwa kuandika Mangala TV, Twitter naye kwa kuandika Mangala TV, pamoja na Facebook kwa kuandika Mangala TV. Basi unakuwa umetisha kabisa mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Mangala TV. Yes, bila wewe sisi si kitu kabisa. Bila ya wewe sisi hatuna jipya ama hatuna jambo la msingi. Wewe ndiye kila kitu kwetu sisi. Wewe ndiye mpanga mipango yote, wewe ndiye mshika usukani. Bila ya wewe Mangala TV sidhani kama inakuwepo popote pale. Wewe ndiye kila kitu. Yes, unaweza dondosha komenti yako hapo chini ukatuambia unapatikana ukiwa wapi, ama Mangala TV unaipata ukiwa mkoa gani. Kwa maana kwamba unaniambia mimi napatikana Iringa ama Mangala TV naipata kupitia Moshi, basi tunapata takwimu kabisa ya watazamaji wetu, wapi wanatupata kwa wingi na wapi watupate kwa wingi, nini tuongeze, nini tupunguze, hili tu kukufanya wewe tunayekupa habari uenjoy na ufurahie habari kemkem kutoka kwetu. Yes, hapo jana mchezo uliochezwa Algeria dhidi ya Taifa Stars, timu kutoka nchini Tanzania. Moja ya mchezo bora kabisa uliochezwa hapo jana, basi utasadiki maneno yangu, ni mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Algeria. Ubora na ukubwa wa timu ya Algeria ndiyo maana halisi ya kusema Taifa Stars imebadilika na imekuwa kwelikweli katika engo ya kiufundi. Moja ya mambo ambayo yalifurahisha hapo jana basi ni ile namna ambavyo Taifa Stars imekwenda kuzuia. So sisi tulikuwa tunatakiwa tusifungwe ama sisi tushinde. Hiyo ndio ilikuwa salama yetu ama ubora wetu. Mbinu walioingia nayo timu ya taifa kutoka Tanzania, Taifa Stars, wachezaji waliokuwa na mudi kweli kweli, wachezaji waliokuwa na hali kweli kweli, wakienda kuongea lugha moja, kwenda kuzuia na kwenda kushambulia kwa akili. Mchezo huo ulikuwa mgumu ndani ya dakika 45 za kwanza, Tanzania bila kuruhusu bao lolote, wala Algeria bila ya kuruhusu bao lolote, Algeria bila ya kushinda goli lolote. Mchezo huo uliopigwa kwa vuta ni kuvute kweli kweli, mchezo uliopigwa misiri ya ngumi za mandonga, mchezo mmoja ambao ulikuwa mgumu kweli kweli hapo jana kwa timu ya taifa Tanzania ambayo ilikuwa vile kama underdog. Ukubwa wa Algeria ndio ulikuwa unakatisha tamaa kwa timu yetu ya Taifa Stars. Namna ambavyo ukiangalia wachezaji mmoja mmoja wa timu ya Algeria, basi utaona namna gani Algeria ni timu imara. Dakika 45 za kwanza zikienda bila ya Algeria wala Tanzania kuona goli la mwezie, mpaka dakika 15 zinatamatika, timu hizo hazikufungana goli lolote lile.
ama kuingia katika pointi yoyote. Kipindi cha pili kinaanza bila mafanikio pia kwa timu yoyote kumfunga mwenzie. Tanzania ikazidi kurudi nyuma na kuweka attacking nzuri kwa ajili ya defense ama kujilinda. Algeria wakiwa wanashambulia kama nyuki, wanashambulia kweli kweli misiri ya nyuki, namna ambavyo wanakuja kwa kasi kubwa, kasi ya kimbunga naweza nikasema. Kasi hiyo ambayo iliyafanya watu wakate tamaa na kuhisi tunakwenda kupoteza mchezo huo, lakini uimara wa mlinda mlango Beno Kakolanya pia nao ulisaidia kweli kweli, bila kumsahau Ibrahim Bacca, moja ya beki bora ambaye hapo jana amefanya kazi kubwa kweli kweli, kijana huyo kutokea katika timu ya Young African, ikionyeshwa ule ukomavu wake, ambapo pongezi kubwa kweli kweli ziende kwao kwa namna ambavyo wamejituma kweli kweli katika engo ya kudhibiti mashambulizi ya Algeria. Kibu Dennis naye hakuwa nyuma katika kuhakikisha anapeleka mashambulizi na kuzisumbua zile beki za Algeria. Basi naweza nikasema huyu kijana amefanya makubwa hapo jana. Natumai kabisa namna ambavyo Tanzania wameona, basi kuna kitu kikubwa atakuwa wameingiza. Moja ya mchezo ambao ulikuwa unaangaliwa na watu kutoka mataifa tofauti tofauti hapo jana, basi ni mchezo wa Tanzania dhidi ya Algeria. Mchezo huu ambao ulikuwa umepewa nguvu kwelikweli na timu ya Algeria kuibuka na ushindi, lakini mambo yamekuwa tofauti kweli kweli. Mambo yamekuwa vile ambavyo watu walifikiria, basi mambo hayakwenda sawa bini sawia, mambo yamekwenda vagalanti, watoto wa mjini wanakwambia. Ubora wa Taifa Stars ndio umekwenda kuamua mchezo huo mpaka dakika 90 zinakamilika. Timu yoyote haikuona lango la mwenzie, na Tanzania moja kwa moja kwenda kuandika historia ya kwenda AFCON msimu wa 2024. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan yeye akitoa kauli yake kwa kuipongeza na kuipa milioni 500 Taifa Stars kwa ushindi. Pongezi hizo zikienda kwa Taifa Stars na ukiwa mwendelezo mzuri wa Mheshimiwa Rais kunyanyua ama kutia motisha katika timu ya taifa. Basi sasa rasmi timu ya taifa ikipewa mzigo wa pesa kwenda kuona sasa motisha hiyo inakwenda kuleta tija msimu ujao 2024 AFCON. Hii ni faraja kwa wapenzi wa soka nchini Tanzania, pia ni faraja kwa watazamaji wote wanaofuatilia mpira wa miguu. Mimi niseme asante kwa muda wako, kwa heri.